Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku ya 12 mwezi wa kwanza tangu tulipoanza mwaka huu wa 2019. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, tunapata nafasi ya kujua kitu gani hasa unapokamata gazeti lako la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utakutana nacho. Kwa kwanza kabisa basi tunaanza kupata dondoo zilizopo kwenye gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza inaeleza namna ambavyo ugonjwa wa kimeta umepatikana kule Songwe. Wizara ya Afya imethibitisha kuwepo kwa ugonjwa huu na tayari kuna watu wamepoteza maisha yao. Kimeta ni ugonjwa ambao unasambaa kwa haraka sana na wengi wanaopata ugonjwa huu ni wale ambao wanakuwa karibu na mifugo. Ni habari hii kutoka Songwe. Habari nyingine inasema huu ndio msimamo wa CAG kwa wale waliopitia vyombo vya habari wiki wameona namna ambavyo kumekuwa na malumbano baina ya CAG na Spika wa Bunge Job Ndugai. Habari nyingine inaeleza biashara ya kupunguza uzito inavyozidi kupamba moto kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu saizi anataka kupunguza kitambi, kupunguza manyama. Wakati wengine wanaona manyama mazuri, wengine wanafanya mazoezi kuyapunguza. Basi ukipata nakala ya Mwananchi utaona namna ambavyo biashara hii inaendelea kupamba moto huko mitandaoni. Mama wa mtoto anayedaiwa kuwekwa kabatini aruhusiwa, akosa mahali pa kwenda. Ni mama yupi huyo? Basi pata nakala hii ya gazeti la Mwananchi. Lakini usisahau leo Jumamosi kuna jarida la Starehe, utapata kujua habari mbalimbali za wasanii na burudani wiki hii. Unajua ni weekend, unapopumzika basi si mbaya ukajua leo viwanja gani utaenda kujirusha. Tukija gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni kama ilivyokuwa kwenye gazeti la Mwananchi, ni kuhusu ugonjwa wa kimeta. Kuna habari nyingine inasema ujaji wa ndege mpya umeibua mjadala wa ufanisi wa ATCL. Hii ndege ambayo imetua jana imeleta mjadala mpya. Ni mjadala gani hasa? Basi pata nakala ya gazeti hili la Kiingereza la Thecitizen. Kuna habari nyingine inasema serikali imefanikiwa kuongeza hisa Airtel. Hisa gani hizo? Basi utapata nakala ya gazeti. Lakini tukija kama ilivyo kawaida, pia Thecitizen kuna habari mbalimbali za burudani zilizofanywa uchambuzi, kuna jarida mbalimbali zile ambazo ukipata basi utajifunza mengi kuhusu maisha. Pia kwenye habari gazeti la Mwanaspoti kuna habari ambayo inazungumzia uchaguzi wa Yanga wasitishwa, jina la Manji la tikisa kila kona, Simba kamili kumvaa Mwarabu, Auses atoa onyo kali. Hizi ni habari za michezo na burudani. Usione mdomo na kigugumizi. Si unajua ya majira. Kuna habari nyingine nasema Arsenal wamtolea povu bilionea wao. Ni povu gani basi wamemtolea? Usikose kabisa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti mahiri kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Naitwa Dr. Tumaini Msowoya. Usikose nakala za magazeti yetu yote matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari nyingi ambazo zimefanyiwa uchambuzi wa kina. Nikutakie Jumamosi njema.